Isitoshe, payment period pia imeongezeka to 6 years. Kwa hivyo for inquiries piga simu kwa 0800 74 724 724, yaani ni toll free number, unaweka 0800 724 724 ama waweza kubonyeza *824# To cooperate, tusonge mbele pamoja na Isuzu. Terms and conditions apply. Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni ushabiki kama anasema, jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Sylvester, ana miaka 28. Anasema naomba mnipatanishe na rafiki yangu ambaye amenisaidia sana maishani. Anaitwa Captain Waweru. Anasema yeye ni rubani wa ndege. Tulikosana na yeye mwezi wa Agosti 2023 juu ya mimi kutumia mihadarati na ili nifanya mimi kupoteza kazi. Singependa kupoteza uhusiano yangu na yeye juu amenisaidia sana. Kijana Sylvester, yaani wewe mtu anakusaidia alafu unaanza kutumia mihadarati. Anyway, wacha nimpigie tusikie anasemaje na tuone kama ataweza
Please enter your password followed by the pound key.
kupatana na rubani. Na rubani ayushwa, rubani hayuko kazi sasa hivi, ama umeconfirm kwamba sahii hayuko angani?
Thank you.
Anyway, wacha tusikie anasemaje na tuone vile tunaangazia kesi yake.
Hello.
Hello, habari gani Sylvester?
Nzuri sana, habari yako?
Mimi niko salama, naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Naam.
Na nimeona hii message yako. Unasema ulikosana na captain kivipi?
Captain, na kuna mahali nilikuwa nimeandikwa kazi alafu nikafukuzwa huko. Saa ile sababu walinipea juu ya kunifukuza, walisema tu they will not renew my contract.
Ukafukuzwa.
So sasa nilikuwa naongeanga na Captain Waweru na alikuja kuniuliza mbona ulifukuzwa. Mi nilikuwa tunamwambia the reason I was given, lakini sasa alishikana na mtu mwingine mwenye aliniunganisha kwa hiyo kazi, akamwambia sababu yangu ya kufukuza ilikuwa tu mihadarati yenye nilikuwa natumia. Sasa there's a time tulikutana Uhuru Market, alafu ndo akaniuliza, "Silva, mbona ulifukuza?" Mi bado sikuwa najua, alikuwa najua natumia mihadarati. So sasa vile nilikamwambia, mi nilimwambia captain vile niliambiwa, na sasa aliniambia, "Silva, uko na uongo na najua ulifukuzwa juu ya mihadarati." Sasa wakati huo ndo niliona sababu ilikuwa mihadarati. So now yeye alichukua kama mi ni muongo, na sasa mahusiano na yake iliharibika hapo. Lakini aki singependa kupoteza uhusiano na huyu rafiki, huyu Captain Waweru, juu ni rafiki ambaye ananisaidianga sana.
Okay, wacha nikuulize, hii kazi ilikuwa ni kazi ya aina gani?
Ni kazi ya kubeba mizigo kwa ndege.
Unabeba mzigo kwa ndege? Ilikuwa ni
Na kuosha ndege. Ilikuwa kazi ya ramp.
Oh, ya ramp. Hiyo ni airport gani?
Wilson Airport.
Oh, hapa Wilson. Okay, kwa hivyo hiyo kampuni ndio ilikufuta kazi.
Ndio.
Na wewe huko unajua ni kwa nini walisema tu we are not renewing your contract.
Yes, lakini the real reason behind it sasa nilikuja kugundua ni juu yangu kutumia mihadarati,
Na wewe ulikuwa unatumia mihadarati gani hiyo?
bangi, miraa na hii ya Wahindi.
Ulikuwa tu. Na wakati ulikuwa unaandikwa hii kazi ulionywa kwamba hufai kutumia mihadarati.
Ndio, hata kuna mahali tulisign, lakini nilikuwa najua wasiponiona hawatajua, but kumbe tabia zangu, my behaviors, zilikuwa zinaonyesha wazi.
Mpaka ukasign. Unajua nini ndugu yangu bwana Sylvester, eh? Pale airport iwe ni Wilson ama JKIA na airport yote pale huwa kuna a lot of surveillance kwa sababu ya mambo ya security, eh? Na unajua mambo ya ndege inahitaji ustadi vizuri.
Pale hakuna kucompromise mambo ya security.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa umeambiwa usitumie mihadarati, kwa sababu hiyo ni highly security sensitive area, Sasa wewe unaanza kutumia bangi kwa airport, unaweza chukua hata mzigo ya mtu iende Mombasa badala ya kwenda Kisumu, kwa sababu labda umechanganyikiwa na mihadarati ambayo ulikuwa unatumia. Hapo ulifanya makosa sana. Sasa huyu captain unataka kurudisha uhusiano ili afanye nini? Kwa sababu inaonekana ni kama unataka kumsumbua.
Hapana, si kumsumbua. Hata si ati hata ile nataka kumwomba pesa ama kitu.
Unataka urudi kazi ama unataka nini?
Nataka tu tusamehane na yeye. Juu hata sahii aniongeleshi.
Akuongelesha kwa sababu ulimdanganya. Wewe ungekuwa tu mwazi useme mimi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo wewe unataka tu kurejesha uhusiano naye.
Ndio.
Si kwamba unataka kusaidia urudi kazi.
Hapana. Hiyo kazi nilikuwa nishapoteza, nimeaccept.
Okay. Na umeachana na mambo ya mihadarati ama bado unatumia?
Niliachana nayo, sahii niko 1.5 years sober.
1.5 years sober, umewacha bangi na hizo dawa zingine ambazo unatumia.
Kila kitu, hadi hata caffeine.
Umeachana nayo.
Juu nilidiagnosiwa na hiyo gonjwa ya kutetemeka inaitwa Parkinson's disease. I was diagnosed with it, so ni kitu imeharibu my mental health, lakini tunajaribu kutafuta suluhisho.
Okay, anyway, hebu shikilia hapo kidogo tujaribu kupata captain. Na captain sasa hizi labda yuko kazini. Labda yuko hewani.
Tunaweza mjaribu. Tunaweza mjaribu, tunaweza mpata juu saa zingine huwa anapewa off.
Kwa sababu akiwa angani hawezi shika simu yetu kule. Haya, wacha tujaribu kumpata ili tuone mambo itakuwa vipi, eh? Hello?
Hello.
Captain.
Jambo.
Jambo, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama wewe umewahi kusikiza Radio Jambo?
Hapana. Yes.
Sasa kuna kijana mmoja hapa ametumia ujumbe, anasema alikuwa anafanya kazi hapo, eh?
Wapi?
Okay, anasema alifutwa kazi kwa sababu ya kutumia mihadarati.
Aha.
Na anasema ni kama hiyo kitu ilifanya akakukosea, ni kama alikukosea na kwa sababu ulimsaidia sana.
Aha.
Kwa hivyo anasema angependa kukuomba msamaha kupitia Radio Jambo kwa vile hakuwa muwazi kwako wakati hiyo tukio ilifanyika.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo anasema tu tumpatie nafasi akuombe msamaha mbele ya Wakenya ili aweze kurejesha uhusiano, kwa sababu anasema siku hizi hata hamuongeleshani, na anasema ni kwa sababu hakukuwa wazi kwako ni kwa nini alipoteza kazi.
Aha. Eh. Ah.
Ni huyu anaitwa Sylvester Rabo, sijui kama unamjua.
Aha.
Yuko hapa kwa line. Sylvester,
Yes.
omba Captain msamaha tusikie.
Captain Waweru.
Sawa.
Poa sana, ni aje?
Fiti fiti.
I'm so happy hearing from you. How are you doing?
Niko salama, how are you?
I'm okay. Sasa
Aha.
nilikuwa nimekuelezea I'll be seeking the help of a third party kujaribu kutengeneza uhusiano wangu na wako, because
Mhm. Mhm. Mhm.
Captain, I really value our friendship na ile sitaki tupoteze uhusiano.
Mhm. Mhm.
So mi nilikuwa tu nataka kuomba msamaha na niseme pole kwa all that has happened.
Mhm.
And
Ah, no problem, no worries, my friend.
if you can find it in your heart, please forgive me. I'm sorry.
Ah, usijali kaka yangu. Hello.
Hello, nakusikia.
Usijali, usijali. Let me look for you. Let me look for you apart from Gidi.
Okay, kwa hivyo Captain utamtafuta, eh?
Wacha tuongee. Wacha tuongee naye.
Ah, okay. Tunafurahi sana, nashukuru sana Captain, eh?
Asante.
Na najua uko kazi, kwa hivyo hatuwezi kuchukua muda wako sana.
Hamna shida.
Endelea na kazi, na hata baada hapa nakuja hapo Wilson, nitakutafuta.
Ah, kuja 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 tupatane huko.
Tupatane. Na nashukuru sana kwamba umeweza kumsamehe huyu kijana na natumai kwamba amebadilika, kwa sababu inaonekana hakuwa anaelewa ile vile kazi inafaa kuwa inaendelea, especially katika eneo kama Wilson pale, eh? Lakini nashukuru kwamba umemsamehe. Kwa hivyo mpigie simu ili muongee hata zaidi na aweze kutuliza roho yake.
Hakuna shida.
Aya, nashukuru sana Bwana Rabo, umeridhika?
Nimeridhika sana haki, asanteni.
Kwa hivyo
Nilikuwa nataka kuongea na Asbel haki, haijakuwa, it has not been easy for me. Nilikuwa najiuliza mbona hatuongeleshani, na huyu ni mtu ana huyu captain ako na upendo sana. Juu hata nijui, mi simjui, lakini tulipatana kazi na siku tangu siku ya kwanza ya mimi kumwomba usaidizi ananisaidia tu na roho wazi.
Okay.
Sasa nikaona mbona sasa hatuongeleshani?
Aya. Aya,
Lakini nimeshukuru sana haki.
kupitia patanisho umeweza kuongea na captain, na baada hapa amesema mtaongea hata zaidi, sawa?
Ni sawa sawa, jibu yake, asante.
Asante sana Captain, una maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Not much. I think ni kusema tu we are human beings, we all make mistakes.
Kweli?
The important thing is to learn from the mistakes and if you win, some we win, some we learn. We never lose. It's always a learning point.
Kweli. Kweli.
So as long as we learn from it, hamna shida. Yep.
Asante sana Captain, na kutakia kila la heri, uwe na siku njema. Sylvester, wewe pia jirekebishe, na mengi zaidi mtazungumza na Captain, sawa?
Sawa sawa, asante Gidi.
Aya, asanteni sana na muwe na siku njema. Thank you so much. Asanteni sana. Okay, haya, nafikiri kwamba hiyo imeenda vizuri. Jamaa alikuwa anataka kuongea na Captain. Captain ni mtu muungwana, hata hana maneno mengi. Amesema ataongea na yeye, na kijana ana regret mambo ambayo labda ilimfanyikia pale, kwa sababu yeye alikuwa amepewa kazi. Unajua kazi ya ndege, kazi ambayo inahusu mambo ya ndege, ile ni kazi ambayo kuna scrutiny, kwa sababu unajua ajali inaweza tokea, alafu akichunguza anapata kumbe ni jamaa alikuwa ametumia mihadarati ndiye amefanya nini, amesababisha jambo fulani kwa ndege na mambo ikakawa vile iko. Ndio maana wako very strict, na ndio maana huyu jamaa alifutwa kazi pale. Kwa hivyo wame learn lesson, na najua wengi ambao wanasikiza pia wanaelewa. Ikiwa kuna vile umeambiwa usifanye jambo fulani kwa kazi fulani, tafadhali tafadhali usijifanye kwamba ati utafanya kando kando eti hautagunduliwa. Kuna wachunguzi ambao wanafuatilia kuweza kujua vile mambo inaendeshwa pale, na wakipata kwamba unakiuka utaratibu za kazi utafutwa. Lakini nafikiri kwamba kijana amelearn lesson, hata amesema ameachana na mihadarati, inaonekana anataka kuanza upya, na vile ameongea na captain, huenda labda akapata usaidizi baadaye. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri. Ikiwa ungependa kuzungumza, ikiwa ungependa kutoa sauti yako kuhusu hiyo patanisho na kupatia nafasi msikilizaji, baada ya habari za saa 3 tuweze kuzungumza. Namba ya simu ni 020 44 45 975.